Kwa majina naitwa Uswege Abel Mwasanguti, ni meneja wa TRA wilaya ya Iramba.
Imejaa.
Siku ya leo, siku ambayo ni muhimu sana, tulikuwa tunakutana na wafanyabiashara wote wa Iramba, hasa hapa Shelui, eneo la Shelui ambapo kuna wafanyabiashara wengi. Dhumuni kubwa la kukutana leo lilikuwa ni kutoa elimu ya mabadiliko ya sheria za kodi, na wawezeshaji wetu ambao wametoka makao makuu TRA makao makuu wameweza kutuelimisha vizuri na wameelimisha wafanyabiashara, na kwa kweli wafanyabiashara wameonekana kuelewa na wameuliza maswali ya kutosha na wamepata majibu ambayo yameonyesha kwamba wameelewa na wamefurahia sana mafunzo haya. Na mafunzo haya yanawawezesha wao kuwa wazalendo zaidi, kwa sababu wameelewa umuhimu wa kulipa kodi, wameelewa mabadiliko yaliyo katika kulipa kodi, na wameahidi kwamba wataendelea kulipa kodi na kuonyesha ushirikiano mkubwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo hilo limetupa faraja sisi kama TRA kwamba wameonyesha kwamba watakuwa wazalendo kwa kulipa kodi, na sisi tumewaambia na tumewahakikishia kwamba tutawapa ushirikiano wa kutosha ili wajisikie kwamba wanahudumiwa na taasisi inayowajali.
Pengine meneja, kwa kumalizia, wito wako kwa wafanyabiashara ni upi sasa?
Wito wangu kwa wafanyabiashara wote ni kuwa wazalendo kwa kulipa kodi. Wale ambao wanakimbia walipi kodi, naomba waanze kulipa kodi, kwa sababu kama kuna wengine wanalipa na wengine hawalipi, wale ambao wanalipa hawapendezewi na hilo jambo. Inawasababishia na wao kufikiria kwa namna moja au nyingine, nao wasilipe kwa sababu wanaona wenzao hawalipi na wapo pale. Kwa hiyo nawaomba sana sana wafanyabiashara wa Shelui na Iramba nzima, wote wanaostahili kulipa kodi walipe kodi. Na sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania Iramba tutajitahidi na kuweka mikakati ya kuhakikisha tunawafikia walipa kodi wote ili waweze kulipa kodi za serikali na tuendelee kuijenga nchi yetu.
Kwa majina mimi naitwa Abdallah Mohamed. Ni mjasiriamali wa hapa katika kijiji cha Nselembwe, kata ya Shelui, tarafa ya Shelui, wilaya ya Iramba, mkoa wa Singida. Leo tumepata nafasi ya kupata semina ya kutoka TRA kutokana na sheria mpya ya kodi ya mwaka 2025. Kwa kweli tumefarijika sana kwa sababu tutakuwa tunafanya biashara, tunafanya kazi kwa kuelewa tunafanya nini. Na tunaipongeza TRA kwa sababu sisi tuko hapa hapa kwetu, lakini imetufuata kuja kutupa elimu. Kwa hiyo kwa kupitia hilo, changamoto zile ambazo zinakuwa sio za lazima, kwa kweli tutakuwa tumeziepuka. Kwa hapo tutafanya kazi vizuri na kushirikiana vizuri na TRA, na itakuwa sababu mojawapo ya watu kuhamasika kulipa kodi. Na kama inavyofahamika, taifa lazima lijengwe na kodi, na lazima watu watoe kodi, walipe kodi bila kulazimishwa. Kwa elimu kama hii hapa haitamfanya mtu alazimishwe kulipa kodi. Mtu atalipa kodi mwenyewe kwa moyo wake kwa ajili ya uzalendo wa nchi yake.
Naitwa Ulumbi Hagai Jared, ni mfanyabiashara wa Shelui, wilaya ya Iramba. Nashukuru kwa TRA kutupatia semina hii, na nashukuru pia kwa mafunzo ambao wameyatoa kwa sababu yametusaidia na yametupa uelewa wa mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Na kikubwa zaidi au kingine zaidi ni kwamba nashukuru wameweza kutujuza kuhusu vitu ambavyo vimeweza kutolewa na ambavyo vimeongezwa pia. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaona kama TRA wanatupa ushirikiano mzuri kwenye mambo yao wanayoyafanya.
Sasa kutokana na hichi ambacho mmekipata leo kitawarahisishaje sasa kwenye shughuli zenu, kwenye biashara zenu?
Kutokana na hichi ambacho kimewasilishwa kitatusaidia sana kwenye biashara zetu, kwa sababu kuna mambo mengine yamesemwa hapa ambayo tulikuwa hatuyajui. Kwa tunashukuru pia, yani tutaweza kukabiliana nazo.
Unadhani unaona kuna umuhimu kiasi gani sasa wewe kulipa kodi?
Kwangu mimi naona ni kuna umuhimu mkubwa sana, kwa sababu kodi zinatusaidia kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu.